Hayo yameelezwa na afisa usalama wa shirika hilo mkoani Morogoro, Calvin Kapinga, ambapo amesema kuwa wamelazimika kutoa elimu kila kijiji mkoani hapa kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo, pamoja na onyo kali kwa wale watakaokamatwa wakijihusisha na vitendo vya uchomaji moto nguzo za umeme pamoja na wizi wa mafuta ya transfoma na wizi wa umeme.
Kipindi hiki cha utayarishaji wa mashamba na vile vile kutokana na uharibifu wa miundombinu yetu, imetokea kwa kipindi hiki kifupi wananchi wanatayarisha mashamba yao kwa ajili ya kilimo, na ndani ya hayo mashamba kama mnavyojua, serikali imejitahidi sana kusambaza umeme katika kila kijiji na vijiji vingi imefika. Kwa hiyo watu wanatayarisha mashamba, wanachoma moto, na wanavyochoma huo moto wanaharibu miundombinu yetu ambayo inaleta hasara kwa taifa, kwa wananchi na kupoteza mapato vile. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kutoa elimu kwa wananchi, kwanza kuacha kufanya iko vitendo vya kuharibu miundombinu, na pili tunawatangazia wananchi wawe walinzi wa mali yao, na tatu tunawatangazia vile vile kutoa taarifa kwa mtu anayefanya kitendo hicho. Kipindi hiki ambacho ni cha uchaguzi ni kipindi nyeti, ni kipindi ambacho wananchi inabidi wapate umeme muda wote ili wapate habari, wapate kuangalia kampeni. Tunapambana kwa spidi kubwa kwa sababu vile vile tunaangalia haya matukio sio tu kwamba eti wananchi wanatayarisha mashamba, lakini tunaangalia vile vile katika jicho la tatu, tunaona wengine wanaweza wakatumia nafasi hii kama kuhujumu miundombinu yetu. Kwa hiyo basi tunapambana ili kuzuia, kuchunguza, ili kujua je, ni nani anafanya haya matukio, tuweze kuchukua hatua za kisheria na kuweza kumfikisha mahakamani.
Aidha, baadhi ya wananchi akiwemo mmoja aliyokamatwa akichoma moto eneo lenye nguzo za umeme wameeleza sababu ya uchomaji moto na jinsi wanavyoathirika na ukosefu wa umeme hasa unapokatika kutokana na uharibifu uliofanywa.
Ni mama mmoja alinipa kazi ya kufanya usafi wa shamba lake. Sasa baadaye ni mara ya kwa hii sio kama mara ya kwanza, kama mara mbili mara tatu. Mimi anatumiaga kufanya hiyo kazi ya kusafisha mashamba. Hata hii nimesafisha mimi na lingine liko kule ni mimi nimemsafishia. Sasa nikaona ngoja ili kuwe safi, nikaona ngoja kwanza nimsaidie kuchoma kwa sababu majani yalikuwa mengi sana na kufyeka ikawa haita na nani haifai. Nikaona ngoja nisafishe nichome kabisa ili kuwe kweupe.
Shukuru kwa sababu elimu yetu tumeipata, na kiukweli tutakupenda ushirikiano mkubwa kwa sababu umeme ni muhimu, na hata kama mtu hana umeme, ana vitu vingi vinahitajika umeme, kwa sababu mtu atahitaji kuchajisha simu, atahitaji kusaga, umeona. Kwa hiyo umeme ni muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo tutashukuru, tutakupenda ushirikiano mkubwa, na ikitokea tatizo lolote tutakupenda ushirikiano, isitoshe kama labda, lakini kikubwa ni kwamba iwe siri, kwa sababu unajua watu wezi nao wana mambo mengi. Kwa hiyo akigundua kama fulani ndo aliosema inakuwa kidogo mtihani.
Toka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.